Has_Billion, moja ya stori kubwa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo Kajala ameshare na sisi wana Has_Billion kupitia Insta story yake. Ukienda kwenye Insta story bwana, utakutana na vitu vingi sana, lakini pia ukienda kwenye sehemu ya post ya kawaida ameshare na kumwomba Harmonize amrudishe tena Tanzania. Inaonekana Harmonize alipokuwa amempeleka, mimi nitakuelekeza kwa sababu pia tayari history ninayo kwa undani zaidi, na Harmonize pia na yeye ameweza kureact na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo hisia zake zipo pia kwa Kajala. Maybe he missed the baby, anahitaji baby arudi home. So this is a big story ambayo ninayo kwa ajili yako, lakini kabla sijafanya hivyo, najua kuna wale ambao ni mara yao ya kwanza wametutembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe. Karibuni sana HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, ukienda kwenye ukurasa wa mtandao wa Instagram wa mrembo Kajala utakutana na hiki ambacho nimekisogeza kwa ajili yako. Utakuta Kajala ameweza kushare na sisi na ameweza kushare na sisi namna ambavyo anaenjoy maisha ya kule ambapo amepelekwa na Konde, lakini pia sio tu hilo, ameweza pia kufikia hatua ya kuweza kushare mpaka maneno ambayo alikuwa akiyatumia Harmonize. Kama mnakumbuka, Harmonize wakati uko kwenye hustle anatamani sana kuweza kurudiana na huyu mrembo. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unasikia sana like take me back please my love, nisamehe, take me back, nirudishe, niweke tena kwenye pendo lile ambalo tulikuwa nalo before. Yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo ulikuwa una uwezo wa kuyasikia akiwa anayazungumza na kuyaandika, lakini tu ilikuwa ni moja kati ya hustle kubwa ambazo zilikuwa zinaonekana na zinawekwa pia kwa social media platforms kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anaonesha ni kwa nini alikuwa anapambania lile penzi. This time around, wakati Kajala yuko huko ambapo amepelekwa na Harmonize mwenyewe, ameweza pia kuandika na kumwomba Harmonize aweze kumrudisha bwana, amrudishe Bongo, maisha mengine pia aweze kuendelea. Lakini pia Harmonize akamwambia next stop itakuwa ni sehemu nyingine tena, tukitoka hapo tutaelekea sehemu nyingine. Kwa upande wa Konde, Konde yuko TZ, na ndio maana pia tunaona gym karibia kila siku anaenda gym, karibia kila inapoitwa leo amekuwa akifika pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaonesha kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea pale. Binafsi mara baada ya kuweza kuiona hii, nikasema sina budi pia kuisogeza kwa mwana Has_Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Kajala anakula bata na Konde akiwa ni miongoni mwa wahusika wakubwa kwenye hilo, nao anaomba tena kurejea Tanzania ili kama ni kupelekwa kule ambapo Harmonize pia amemwahidi waweze kusonga na kuelekea hupo. Wewe una lipi la kuzungumza bwana Has_Billion? Niambie kwa njia ya comment, na mimi of course kazi yangu nitakuwa naendelea kuwatafutia stories zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Okay, once again, unajua siku zote mimi najaribugi napopata nafasi kusupotiana na watu ambao pia wana akili ya kibiashara na wanajituma. Unajua, tunajua wote Huda ni msichana ambaye kila siku anajaribu kupush, ni owner wewe mwenyewe wa product zake, anafanya vitu vingi sana. Kama sasa hivi tumeamua hivi kuja kwenye African Boy. Hii inaonyesha ni jinsi gani mkiwa na mahusiano yoyote, if your friends, if you are lovers, if you are nini, yani kitu kikubwa sana ni kunyanyuana kwenye kila sekta ambayo mtu mpo. Yani hiyo ndo issue. If you are in relationship ya urafiki au wapenzi, if you're not making anything, you don't make money, you don't support each other, ni nothing. Naona kama hamna chochote kinaweza kufanyika. So nadhani Huda akaleta product zake, maelezo zaidi mnaweza mkapata. Rich Beauty, kuna vitu vingi sana vizuri, hadi bidhaa zingine za kiume. In the future tukifuatilia tutaona vitu vingine vingi zaidi. So viko hapa na kuna maelezo mkimfuatilia mtaona kwenye page yake. Hichi ni kitu kimoja ambacho mimi nakifurahia kwa mtu anaojituma, mtu anaopambana kila siku kwenye ndoto kubwa na kuamini kwamba anaweza kufanya. Kingine, African Boy. African Boy tunayo Tanzania, iko Uganda, Kenya pia ipo. Kuna African Boy brand Kenya.
Ambaye kuna agent wake, bahati nzuri yupo, you can come closer my brother. Huyu ni mmoja ya mtu, ni mmoja ya maagents ambao wako Kenya kwa African Boy, lakini pia tuna mpango pia wa kufungua soon, itakuwa tayari store kubwa pia ya African Boy. Sema kwa kipindi hichi tutachukua maelezo zaidi, watu watapata sehemu gani na sehemu gani. Huu ni one of the agents wa African Boy Kenya, anafanya vizuri sana na anasema brand inafanya vizuri. Unaweza kuongea kidogo labda anything?
Yeah, African Boy inafanya vizuri sana Kenya. Excuse. Yeah, na ukitaka African Boy kwa huko Kenya unapata kwa Instagram African Boy Brand Kenya. Tunapatikana Moi Avenue, B Towers. Yeah.
Okay, huyu ni mmoja wapo, kuna details zingine nitatoa. So hiyo ni ya kwanza, maagent wapo wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, lakini mimi pia nina mpango umeshaanza, nitawaambia tu siku gani itafunguliwa, lakini kutakuwa na African Boy Store pia Kenya. So that's something ambayo tutashirikiana pia kama kawaida. I hope atani support pia, si ndio?
Of course, I'm support because I want all these guys soon. Yani mkitu support pia nyinyi, promote our brands, promote our images and everything. Yani soon itakuwa yani itakuwa makaratasi itakuwa yani ni Benz, African Boy logo everywhere. You understand? So you guys keep promoting us because without together, we win together. Yeah, so thank you so much.
Yeah, that's it. Asanteni sana.
We appreciate.
Okay, brand yako wewe ya lipstick na sikutaka uizungumzie, nataka Jux atupe experience test ya lipstick ya Huda.
Yeah. Yeah. Yani itoki unataka kuona?
Ya test yake.
Yani mwarishi
Haitoki.
Eh.
is very nice.
Haitoki rangi. So nimefanya hii ili iwe na rangi.
Okay.
Lipstick yake yeye huyu mshikaji naambia, unajua namwambiaga pia sometimes inabidi to test products.
Yeah.
Ana products nyingi, sema zingine sijafikia kuzitest lakini nazipambania. Kwa sababu she, by the way, she's my friend. Kwa hiyo kama lipstick, nikamwambia lipstick yako, lakini unajua sometimes unaweza kuwa unamkiss mtu au nini, watu ambao wako kwenye mapenzi wanajua. Baadaye unajikuta umetoka ma lipstick au hata saa umetoka nje unarudi nyumbani una ma lipstick hivi, unajua. Sasa lipstick yake tumejaribu hapa, mmeona haijatoka.
I talking. Yeah.
Oh yeah.
Yaani ukimkiss mtu inabaki kuwa iko sawa.
Jaribu tena Jux, tuone mara pili, mara pili.
Hey, we can try again. Ndio vitu ambavyo tunajaribu.
Oh, faida zake.
Yeah.
So this is male fertility tea. So ukiangalia, I'm gonna open it because watatumia hapa kama yani kuonyesha other clients is, yeah, let me just open it because I think it's important.
Ah, you're opening it. Oh.
So hii ni chai, unatoa hii, unafungua, you put it in the hot water, unachemsha, alafu unakunywa maybe with honey ama unaweza kunywa tu hivyo. So hii inasaidia wanaume wengi because kama kuna wanaume wengine yani they're not getting, I don't know how to
Say it in English. Don't not.
yeah, kuna it's some men they don't get hard, like very hard, and all that.
Oh.
And then some yani wana nguvu ya kiume kabisa.
Yaani nguvu za kiume, si ndio?
And then some men pia wana nguvu ya kiume lakini they come very fast. Alafu us as women, yani ukimuuliza mwanamke yote, yani it's very disgusting unalala na mtu because for a woman, kwa mwanamke yani tuseme yani kulala kiume leo, yani tushae kwa akili yani it's gonna be so good, it's gonna be so
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.